Augustine Okrah katika mchezo huu kipindi cha kwanza likiwa ni goli la kwanza kabla ya Aziz Ki kupiga mpira wa adhabu na kusawazisha goli hilo. Amri Kiemba, dakika 90 zimekamilika na goli ni 1-1, lakini tunaenda kwenye ufundi sasa kuangalia. Wengine wanasema nafasi zilizotengenezwa, nani angefanya hiki kingekuwa tofauti na kile tunachokiangalia, mzani ulielemea upande gani na kwa nini? Hilo ndio swali ambalo limekuwepo, lakini wapo ambao wanaangalia maeneo tofauti. Leo hii Fiston Kalala Mayele, nini kilichomkwamisha kuweza kuchungulia goli la upande wa pinzani, lakini pia kwa Moses Phiri, nini ambacho kimewafanya wakali hawa kutoweza kutikisa nyavu?
Kwanza nadhani ni tahadhari ya timu kwa ujumla dhidi ya hao wachezaji, kwa sababu tayari ni wachezaji ambao kuna kitu wameshaonesha wanaweza wakafanya. Kwa hiyo kwa defender anakuwa anajiandaa, leo naenda kukabiliana nani, mimi nitatoka nikiwaje ikiwa nitamzuia kutokufunga, ikiwa atafunga mimi nitakuwa kwenye level gani? Kwa hiyo ile tension inaongeza kwa walinzi, lakini pia leo unaona hakukuwa na utengenezaji wa nafasi kwa hao watu, japo kana fili ya kutengenezewa kabisa nafasi, Mayele hakuwa kwenye ile fomu ambayo amekuwa nayo kwa mechi nyingi ambazo amecheza, kwa sababu kuna mipira mingine unaona alikuwa anapata defender yuko nyuma, lakini mpaka anafika anakuja anachukua kitu ambacho sio kawaida. Ni mchezaji ambaye ni mobile sana, anakimbia, ana speed, lakini pia anafanya maamuzi. Leo maamuzi yake mengi hayakuwa sahihi, japo kwenye mpira maamuzi yote ni maamuzi, lakini kuna maamuzi sahihi. Kwa hiyo mimi nadhani kwa timu hazijawasaidia wao kuweza kuendelea kufunga, lakini na wao wenyewe pia leo hawakuwa kwenye nafasi nzuri wao kama wenyewe sasa kwa fomu yao, kwa maana kwamba Mayele, lakini pia Phiri hakuwa muda mwingi amecheza mbali sana na eneo la kufunga. Kwa hiyo hata ukiangalia shots za Phiri kwenda golini unaona ni kwenye foul ambao alianziwa akaweza kushoot. Sasa
Za Kenneth Kaunda kutokea Zambia, mpigaji wa pasi na kijana kutoka kwa Kwame Nkrumah, Augustine Okrah, ni 1-0. Simba anatangulia kwenye mchezo.
Acha tuone mambo atakuwaje. Kibwana Shomari, Aziz Ki anamwekea Tuisila Kisinda. Kisinda yuko na mali, weka mpira umekwenda nje, goal kick.
On target 3, Yanga wanashindwa kutumia nafasi, Simba moja tu na imejibu. Augustine Okrah anamfundisha Tuisila Kisinda ni namna gani watu wanacheka na nyavu. Nyota wa zamani wa Beijing United aliwahi kuitumikia pia Asante Kotoko, bila kusahau Hilal Omdurman ambapo Yanga wametoka kulia hivi juzi.
Stephane Aziz Ki sasa anamwekea sasa Tuisila Kisinda, inaweka cross kumtafuta Mayele. Israel Patrick Mwenda anaondosha mpira ule, na umeeleza Al Hilal alikocheza Okrah, shacheza pia. Bao linafungwa hapa, moja kati ya free kick bora kabisa alishawahi kufungwa na Bernard Morrison akiwa Yanga katika eneo linalofanana na hilo. Leo ni Stephane Aziz Ki. Wananchi wanachangamka kweli kweli, wananchi wanafurahi wakisawazisha bao kwa utata kweli kweli. Huu ni ukatili amefanya Stephane Aziz Ki. Aishi Manula angefika pale kwa namna gani? Tazama hii James Samuel, utata utata, bao halina mbambamba wao.
Aziz Ki, nyota kutoka Ouagadougou, Burkina Faso, amekuwa akimtesa Manula toka akicheza ASEC Mimosas. Hesabu nzuri, akaipiga kweusi kule. Manula ameluka wapi? Wananchi, shangwe, kelele, vifijo na ndelemo. 1-1, half time.
Bonge la game hapa, Aishi Manula Amekutana na msumari wa moto kama sio bunduki. Afrika inatazama, dunia inatazama. Anapiga sebene pale Mgana ya Augustine Okrah anaitanguliza Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kama ilivyokuwa kwenye ngao ya jamii. Pape Sakho aliwatanguliza, lakini wananchi wakarejea. Sasa ni Augustine Okrah, inapigwa salute na shabiki watazama, akasema mtani yeye safari hiyo kilala.
Natangulia kwenye mchezo.
Acha tuone mambo atakuwaje. Kibwana Shomari Aziz Ki anamwekea Tuisila Kisinda. Kisinda yuko na mali, weka mpira umekwenda nje, goal kick.
On target tatu, Yanga wanashindwa kutumia nafasi, Simba moja tu na imejibu. Augustine Okrah anamfundisha Tuisila Kisinda ni namna gani watu wanacheka na nyavu. Nyota wa zamani wa Beijing United aliwahi kuitumikia pia Asante Kotoko, bila kusahau Hilal Omdurman ambapo Yanga wametoka kulia hivi juzi.
Stephane Aziz Ki sasa anamwekea sasa Tuisila Kisinda, inaweka cross kumtafuta Mayele. Israel Patrick Mwenda anaondosha mpira ule, na umeeleza Al Hilal alikocheza Okrah, shacheza pia.